Kristus Msuri, mpendwa Padre Gasto Bahati, katibu wa askofu na MC wa askofu, mpendwa kijana wetu Shemasi Erasmus, wapendwa watumishi wa misa, wapendwa kamati tendaji ya parokia hii ya Bikira Maria Msaada wa Daima hapa Mbosho, wapendwa wanakwaya, wapendwa mashirika ya kitume na vyama vya kitume, wapendwa wazazi, wakina baba na wakina mama, wakina baba na wakina mama, wapendwa vijana wetu tunaosali pamoja, wapendwa vijana wetu wa Catholic Moshi Online TV na wengine wote wenye mapenzi mema tunaosali pamoja. Sinodi Jimbo Katoliki Moshi, katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya. Katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya.
Sinodi Jimbo Katoliki Moshi.
Asanteni sana wapendwa ndugu zangu, katika masomo ya leo na hasa katika somo la Injili tunamwona Bwana Yesu anatabiri mara ya pili juu ya mateso yatakayompata, mateso ya msalaba yatakayoendana na kifo cha msalaba, kifo juu ya msalaba, maziko ya kimaskini, lakini ufufuko. Bwana Yesu anawashirikisha wanafunzi wake, mitume wake, ujumbe mzito kabisa unaohusu utumishi wake, unaohusu huduma yake kwa watu, kwamba yuko hapo utume wake na namna hiyo. Kwa maneno mengine, Yesu anatabiri kwamba atateketeza maisha yake yote, atateketeza nafsi yake kwa ajili ya utumishi wa watu, ili awaokoe watu, awaletee ukombozi, awaletee wokovu. Kwa kadiri ya mpango wa Mungu itambidi ateketeze, yani nafsi yake itapaswa kwenda namna hiyo. Mateso ya msalaba, kifo juu ya msalaba, maziko ya kimaskini, lakini ufufuko. Na kwa namna hiyo ndipo atakapoonyesha hiyo hali yake ya kumwaga nafsi yake kabisa, ya kumimina nafsi yake kabisa kwa ajili ya watu, kwa ajili ya utumishi kwa watu, kwa ajili ya utumishi kwa wana wa Mungu. Na kwa namna hiyo awaletee ukombozi, awaelekeze katika njia ya wokovu. Kwa hiyo tunaona kwamba nafasi yake na kwamba nafsi yake ataitoa kama sadaka kwa ajili ya watu. Yesu yuko katika kushirikisha. Ni ujumbe mzito mzito sana. Yuko kwenye ulimwengu wa mpango mtakatifu wa Baba kuhusu wokovu wa mwanadamu. Mwanadamu ataokolewaje? Kwa kadiri ya mpango mtakatifu wa Baba wa milele, mwanadamu ataokolewa na ataelekezwa kwenye wokovu kwa njia ya mtu wa namna hiyo, Yesu ambaye ni nafsi. Baada ya kuchukua nafsi katika mwili wa Mama Bikira Maria, akawa ni Mungu mtu kabisa. Basi nafsi hiyo itateketezwa kwa namna hiyo, kwa mateso, mateso ya msalaba, kifo cha aibu juu ya msalaba, maziko ya kimaskini, lakini atafufuka. Na ndiyo namna ya kujimimina sasa. Namna hiyo anajimimina, namna hiyo anajiteketeza kabisa kwa ajili ya wokovu wa watu. Jumbe mzito kabisa ambao unaalika uchungu, lakini unaalika pia mipango ya Mungu ilivyo ya ajabu. Lakini kwa bahati mbaya sana mitume wako tofauti kabisa. Kuna tofauti kubwa sana kati ya nia, mwelekeo na lengo la Yesu Nia ya Yesu ya kutimiza mapenzi ya Baba katika kumwokoa mwanadamu, katika kumpatia wokovu na maisha yake yote, kwamba yatapaswa kuwa ni maisha ya hali ya udogo kabisa, unyenyekevu kabisa, katika hali ya kitu au mtu ambaye atadhalilika kabisa, ataonekana ni mtumishi wa chini kabisa, mtumishi mdogo, mtumishi mnyenyekevu, lakini hiyo ndiyo njia ya kumkomboa mwanadamu, ndiyo njia ya kumletea wokovu. Yesu yuko hapo, anatoa huo ujumbe, anatoa ujumbe kwa wanafunzi wake, anatoa ujumbe mzito kwa mitume wake 12 aliowachagua. Lakini kwa bahati mbaya sana, mitume hawakuwa hapo. Kwa bahati mbaya sana mitume na wanafunzi wake walikuwa wanajadili ni nani aliye mkubwa zaidi kati yao. Aha, unaona tofauti eh? Naomba muone hiyo tofauti kubwa. Hiyo tofauti kubwa iliyoko hapa. Yesu yuko katika kueleza, katika kuwashirikisha wapendwa wake jambo zito sana ambalo liko mbele yake, ni mpango wa Baba. Anatabiri mara ya pili, ameshatabiri tena huko nyuma. Leo akiwa na hao wapendwa wake aliyopenda kuwateua na kuwakabidhi kanisa, watakayofunga mbinguni yatakuwa yamefungwa, watakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, watakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Hawa wapendwa wake aliyowapa heshima kubwa namna hiyo, kwa bahati mbaya sana, very unfortunate, wako mbali kabisa na Yesu. Yesu anapowaeleza hilo jambo zito, jinsi atakavyojimwaga nafsi yake kabisa, atakuwa ni mtumishi wa kudharauliwa na watu, lakini hakuna namna. Hiyo ndio njia Baba aliyoichagua ya kuleta uokovu kwa watu, wa kukomboa mwanadamu. Sasa anapowaeleza hivyo, yeye wako mbali kabisa, wakiwa kule njiani wanajadiliana ni nani aliye mkubwa zaidi kati yao. Na walipofika nyumbani, Yesu si anafahamu yote. Yesu si Mungu? Yesu si Mungu eh? Yesu ni Mungu hata sasa hivi anatufahamu tulivyoketi hapa, anafahamu mawazo ya kila mtu, anafahamu yote yanayoendelea ndani ya moyo wa mtu na ndani ya akili ya mtu sasa hivi. Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu mtu. Sasa alikuwa anafahamu yote walikuwa wanajadili. Wakati anapoeleza lile jambo zito, zito kabisa, ni wapenzi wake kutoka mitume, kutoka wale wanafunzi walikuwa wanatembea na Yesu, hakuna tena kama hao. Ni hao tu ndio wapenzi wake. Walipokuwa wanawauliza sasa, mlikuwa mnaongea juu ya nini? Waliogopa, maana kule njiani walikuwa wanaogopa, walikuwa wanajadiliana ni nani mkubwa kati yetu. Naona nani mkubwa kati yetu? Tuone hiyo tofauti eh? Yaani mfanano haupo kabisa. Yesu anaongea jinsi ambavyo nafsi yake itakavyoteketezwa ili alete nini? Alete nini? Wokovu, alete ukombozi, atukomboe katika utumwa wa aina mbalimbali na alete wokovu, maana yake kuishi na Mungu milele. Sasa na mitume wako kwenye jambo lingine, mfanano hakuna kabisa. Wanajadili juu ya nini? Wanajadili juu ya nini? Nani aliye mkubwa kati yao? Wanajadili juu ya nini? Nani aliye? Ehe. Sasa unaona mawazo ya Yesu yanaelekea wapi? Yako wapi? Yako mbinguni. Yako mbinguni. Yako katika mpango wa Baba wa kumwokoa mwanadamu apate wokovu wa milele, aishi na Mungu milele. Mawazo ya Yesu yako mbinguni, yako katika umilele. Mawazo ya wanafunzi wa Yesu na mitume yako wapi? Yako wapi? Duniani. Nani aliye mkubwa kati yetu jamani? Tunavyo unaona hapa. Hebu angalieni vichwa, angalieni mashavu, angalieni madevu. Nani aliye mkubwa hapa? Nani angalia kule njiani? Nani aliye mkubwa hapa? Na bila shaka maandiko matakatifu hayasemi sana. Kila mmoja alikuwa anasema ni mimi, anaambia kaa chini, anasukumwa, ni mimi. Ni mimi, kaa chini. Yaani ndivyo ilivyo katika watu wanavyopigania mambo ya ulimwengu huu. Kuna maneno mengi sana. Maandiko matakatifu huwa Tuliambiwa kwamba wangeandika yote vitabu havingetosha. Maandiko matakatifu hayasemi yote. Usifikiri kwamba walipokuwa na bishana yalikuwa ni mabishano matakatifu, mabishano ya utulivu ya amani. Yalikuwa ni mabishano. Si mnafahamu vurugu za ulimwengu? Walikuwa huko. Sasa ni aibu kabisa. Ni aibu kabisa. Aibu kubwa kwamba Yesu anapowaeleza marafiki zake, hawa ni wale aliowaambia mimi siwaiti tena watumwa, bali nawaita nini? Nawaita nani? Rafiki. Kwa sababu Bwana hawezi kumficha rafiki yake jambo lolote, lazima amshirikishe. Sasa kweli inakuwa ni aibu kwamba kuna mgawanyiko, mfanano haupo kabisa. Mawazo ya Yesu yako kwa Mungu, kutimiza mpango mtakatifu wa Mungu, jinsi atakavyopaswa kuwa mtumishi. Ataokoa watu kwa hali ya utumishi, atateketeza nafsi yake katika utumishi kwa watu, na hatimaye atakufa juu ya msalaba. Jambo ambalo linasikitisha, wangepaswa kuanza kulia, ni kwa nini wewe Bwana wetu ufike huko? Lakini walikuwa kwenye mambo mengine tofauti kabisa. Nani mkubwa kati yetu? Ndugu zangu, ni lazima tujifunze. Katika Injili ya leo Yesu anatufundisha kwamba kuwa mwana wa Mungu kama inavyozungumzwa kule kwenye Agano la Kale. Ni nani aliye mwana wa Mungu? Kuwa mwana wa Mungu, kuwa mwana wa Mungu, kuwa mwana wa Mungu wa kweli sio kuwa mkubwa. Kuwa mwana wa Mungu wa kweli, kuwa mkubwa katika kanisa, kuwa mkubwa katika kanisa, kuwa mkubwa katika parokia, kuwa mkubwa katika jumuiya zetu ndogo ndogo za Kikristo, kuwa mkubwa katika familia ni kuwa mtumishi mdogo, ni kuwa mtumishi mdogo mdogo, kuwa mtumishi nyenyekevu anayetumikia wote. Turudie jamani, katika kanisa. Mimi narudia mwenyewe, mimi nasema turudie jamani, yani mimi nirudie. Katika kanisa, na hasa katika kanisa Katoliki, katika parokia, katika jumuiya ndogo ndogo zetu za Kikristo, katika familia, kuwa mkubwa maana yake ni kuwa mtumishi mdogo, mnyenyekevu, na wakati mwingine anaonekana kwamba si kitu kabisa, lakini pote ya mbali anafanya jambo kubwa kabisa, anafanya jambo takatifu, jambo la kiinjili, jambo la kimbingu, jambo la umilele. Kwa hiyo ni vizuri maneno ya Injili kama ya leo tunapoyasikia tutafakari tena, kila mtu ayarudishe kwake. Kuwa mkubwa katika kanisa maana yake nini? Tunaposema ni mkubwa, kuwa mkubwa katika kanisa, mkubwa wa namna yoyote, anzia na Baba Mtakatifu, askofu, padri ambaye ni baba paroko, ni mzaidi wa baba paroko, shemasi, frateli, kamati tendaji, kila mwanakamati tendaji, kila mwanajumuiya, kila mwanajumuiya wa chama cha Mtakatifu Yosefu, Moyo Mtakatifu wa Yesu, Legio Maria, vyama hivyo vyote, Karismatiki, viko vingi, viko vingi katika jimbo. Hongereni sana, viko vingi, viko vingi. Katika kuwa mkubwa kwenye vyama hivyo, kwenye familia, kwenye jumuiya, maana yake nini? Maana yake ni kuwa mdogo, kuwa mtumishi mdogo, kuwa mtumishi mnyenyekevu anayehudumia wote bila kutafuta faida yoyote. Bila kufanya nini? Sasa hapo kuna mambo ndugu yangu. Maana sasa ndio tunaingia, ukishaingia kwenye mazungumzo kama hayo, tunaanza kuangalia sasa Injili takatifu ya Kristo. Tunaanza kuangalia mbingu. Tunaanza kuangalia ulimwengu ujao.
Sio kama tena wale mitume waligeuzia mawazo yao mara moja katika fikra namna, katika namna ya kufikiri ulimwengu huu, katika namna ya kuona ulimwengu huu, katika namna ya kupata vya ulimwengu. Kuwa mkubwa kiulimwengu na kuwa mkubwa katika kanisa ni tofauti sana. Ni lazima tuongozwe na Injili ya Bwana. Lazima tuongozwe na Yesu aliye njia, ukweli na uzima. Aliye nani? Njia, ukweli na uzima ya maisha yetu ya Kikristo. Kwa ndugu zangu, mimi nimependa sana turudi hapo. Turudi hapo. Kuna shida katika kanisa. Turudi hapo, tujifunze tena kwa moyo kabisa, kwa dhati kabisa, ni nini maana ya kuwa mkubwa katika kanisa, katika parokia, katika jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, katika familia, katika vyama vyetu vya kitume. Ni nini maana yake? Maana yake ni kuwa mtumishi. Mtumishi wa aina gani? Mtumishi mdogo kabisa, mtumishi mnyenyekevu kabisa, anayetumikia, anayetoa nafsi yake yote bila kutegemea chochote. Kama kuna chochote atapewa, lakini sio kwamba iwe katika ile nia yake, iwe katika ile nia yake na matamanio yake ya kutumikia. Yeye anatumikia tu kwa sababu yeye ni mtumishi wa Bwana, yeye ni mwana wa Mungu. Anataka kumwiga Yesu alivyotumikia. Yesu hakuwa anaangalia chochote. Hii naisema ni kwa sababu gani? Ni kwa nini nasema turudi hapo? Tuelekeze tena mioyo yetu hapo, tafakari yetu hapo, kwa sababu ya shida kubwa tulio nayo katika ulimwengu wa sasa hivi. Tunaelekea kuibiwa sana. Kuibiwa sana katika swala la ukubwa, utumishi katika kanisa. Na kwa kweli tunaposema amekuwa mkubwa wetu sio sawa. Tunasema amekuwa mkubwa wetu, amechaguliwa kuwa mwenyekiti mkuu. Hatungepaswa kusema, tungeweza kusema mhudumu mkuu, amechaguliwa kuwa mtumishi mkuu, amechaguliwa kuwa mdogo kuliko sisi wote. Naona anapochaguliwa mwenyekiti wa parokia, si mnamuona maana sana. Na anajitutumua kweli, siku anayo siku anakuja na suti. Suti nzuri, sawa tu, haina shida. Lakini ukija na suti wakati huo ukumbuke, lakini utumishi wako na kwa kweli si vibaya kuvaa vizuri jamani. Yaani kama mwenyekiti huko hapa sasa usianze kuja na nguo ambazo sio nzuri, nasema kwamba baba askofu alipiga vita suti. Njoo na suti yako nzuri kabisa iliyoshonewa Dubai. Njoo nayo. Lakini unapoivaa hivyo, unavyoonekana hivyo, usifikiri kwamba unapoingia kwenye huduma, kwenye mtumishi, wewe ni mtu wa namna, wewe ni mtu wa chini kabisa, ni mdogo kabisa. Tazama mimi mjakazi wa Bwana, nitendee kama ulivyonena. Ndiye mfano Mama Bikira Maria anaitwa mfano wa utumishi katika kanisa, mfano wa utumishi. Alivyokuwa mdogo akajitoa kwa Mungu ili Mwenyezi Mungu aweze kufanya kazi yake na yeye. Na Yesu anaingia hapo hapo sasa, anapokuja yeye anakuwa ni mdogo kabisa, hawezi kufanya kazi ya Mungu ya kumkomboa mwanadamu kwa njia ya utumishi. Utumishi kwanza kwa njia hiyo aliyoichagua Baba wa milele, mateso ya msalaba, kifo cha aibu msalabani, maziko, lakini akafufuka. Ni lazima iwe hivyo. Na hata anapofufuka na kwa kati ya watu, utumishi wake bado unakuwa ni utumishi wa mtumishi mnyenyekevu kabisa, mdogo kabisa, ambaye yani ulimwengu haukuwa unaona chochote hapo. Lazima uwe umeinuliwa sana uweze kuona Yesu alichokuwa anakifanya. Kumbe ndugu zangu, ni vizuri tuangalie. Sisi tunaelekea kuibiwa sana na ulimwengu sasa hivi. Kweli tunaelekea kuibiwa sana. Tunafikiri kwamba tunapochaguliwa kuwa viongozi wa huku kanisani basi ni kuinuliwa, tuweze pia kupatapata vitu vya huku kanisani, si ndio? Sio kwenye hii parokia yenu, lakini kuna nimepata malalamiko sana kwenye parokia nyingine, sio hapa wala Moshi. Sisi tumekuwa maaskofu sehemu nyingi. Sasa watu Wanalalamika, wanasema baba askofu, kamati tendaji ndio inayomaliza mayai ya kwetu tunayonunua kwa ajili ya mapadi, ndio anamaliza fedha zetu, sadaka yetu tunayochanga baba, wao wanarudi kuiketilia ndio. Lakini wakati mwingine inakuwa ni maneno tu, lakini wakati mwingine ni kweli. Kamati tendaji wanarudi huko ndani. Sema sasa tumechaguliwa bure bwana, sasa tuchagulie tena, tuchagulie tena, yani kamati tendaji, halafu tuendelee kukonda kona kama watu wengine. Leta bwana, leta huko, leta chicken huko, leta miguu ya kuku huko, leta kidari huko, leta supu yenye mafuta. Yaani ndio wanaanza kula, halafu baadaye wanapelekea makatekista huko nje. Sasa wanaingia pia wapate fedha za kanisa. Kuna imani kwamba kanisa na hasa kanisa Katoliki lina fedha sana. Lakini kama hata tuna fedha sana, kwani ni za kwetu? Ni za Yesu. Ni za kutengeneza miradi ya Yesu, kutengeneza miradi ya Mungu hapa duniani kama mnavyofanya kwenye ile jengo lenu pale. Kwani pale kuna chochote ambacho anapata askofu au anapata paroko? Hapana, ni jengo zuri la utumishi kwa watu waweze kusali kwenye nyumba nzuri, waweze kumwabudu Yesu akiwa kwenye nyumba nzuri, waweze kumsifu na kumtukuza Mungu katika hekalu zuri. Ni kwa ajili ya utumishi wa Mungu. Mnapochanga kwa ajili ya kufanya ukarabati ili kwenye maeneo yenu ya kanisa, watu wanapoingia kwenye maeneo ya kanisa, hasa kanisa Katoliki, wanajua kwamba haya ni maeneo kwa kweli ambayo yako vizuri katika mambo ya nini, katika mambo ya majengo, katika mambo ya mazingira, katika mambo ya usafi. Kanisa daima limeeleweka namna hiyo kwa karne hata karne. Ni mahali pasafi, ni mahali ambapo nyumba zake ziko vizuri, hazikukaa tu, zinafanya ukarabati kila mahali. Ni mahali ambapo mazingira, miti, maua yanapendeza, usafi. Huwezi kupita ukasikia ukawa unakanyaga mavi ya ng'ombe huko njiani, mavi ya mbwa, mavi ya kuku. Huwezi kusikia harufu ya kwenye toileti, ya kwenye choo. Hapana, sio kanisa Katoliki, sio kanisa. Kanisa daima limeeleweka namna hiyo. Sasa hata kama mnachanga, mnafanya michango yoyote, mnafanya kazi parokiani, si kwa ajili ya mtu apate zile fedha. Zile fedha ni kwa ajili ya kufanya mambo ya Mungu hapa, na mnaona zinavyotumika pia, mko mashahidi. Wakati mwingine kuna pia tatizo la Wakristo kutokuwa na uelewa na pia udhaifu wa mapadi, kwa vile hawatoi ripoti kuonyesha kila kitu kilivyokwenda kimoja baada ya kingine. Watu wanafikiri kwamba zimeliwa na mapadi, zimeliwa na kamati tendaji. Wao wananenepa na sisi tunakonda tu. Sio hapa sio hapa lakini kumekuwa kuna malalamiko. Lakini kuna wengine pia wanaingia huku kanisani, wanatafuta ukubwa katika kanisa, wawe wanaingia kwenye kamati tendaji, wawe mwenyekiti wa Legio Maria, wawe mwenyekiti wa Moyo Mtakatifu wa Yesu, mwenyekiti wa Mtakatifu Yosefu, mwenyekiti wa kwaya, mwenyekiti wa kwaya, ili waweze kupatapata fedha za kanisa. Kanisa lina fedha. Nafikiri nimeshawaeleza juu ya yule baba, hiki kipindi ambacho cha kuchagua baba paroko, hiki kipindi chenu cha kuchagua viongozi wa kamati tendaji ni kipindi kigumu sana, kinaleta vurugu kubwa kati ya jamii. Hata kwetu Wakristo wa Katoliki hakuna sababu ya kuficha, wanaomba wachaguliwe wale watano. Unakuta kwamba baba anaamka asubuhi, hata sio mtu wa sala sana, lakini hicho kipindi kinachokuja, hicho kipindi kinachoanza saa 11 ameshaamka. Naambia watoto pigeni magoti, tupige magoti, tuangalie hiyo sanamu ya Yesu wa huruma hapo, huruma ya Mungu hapo, Yesu wa huruma ya Mungu, tupige magoti kwa ajili ya mateso makali, utuhurumie sisi na dunia nzima. Anaomba nini? Anaambia watoto leo ni siku ya Alhamisi, leo ni siku ya uchaguzi parokiani kwetu, naomba mniombee nichaguliwe. Uchaguliwe nani baba? Naomba nichaguliwe mhasibu wa parokia. Katoto kanaamka hapo, unajua tena watoto wetu walivyo, yani wajanja, yani kwa nia njema tu, lakini baba ninaomba tukombewe katibu ili na sisi tufundishe namna ya kuandika baba. Hapana, mimi nimesema mniombee niwe mhasibu wa parokia. Ni kwa nini mhasibu wa parokia? Sio mhasibu wa hapa baba paroko.
Samahani, sio wa parokia yako na wewe mhasibu hapa. Mhasibu hapa uwe na amani Siko hapa, lakini yako katika kanisa, katika parokia zetu. Katika parokia zetu yapo, hata kanisa Katoliki. Naomba mniombee nichagulie mhasibu. Kwa nini sio katibu? Katibu mkuu baba, siku kuna katibu mkuu na katibu msaidizi. Nimeshasema mimi naomba tupige magoti mbele ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo, tuhurumie sisi na dunia nzima. Kwa ajili ya mateso, yaani watoto pale wako magotini, baba achaguliwe kwa nani? Mhasibu. Kuna kitu gani katika mhasibu? Sasa ni hapa kwa Yesu. Jamani, ni lazima tujimimine katika utumishi. Kwa vingine tunamdanganya Yesu. Hatuna sura ya Yesu, hatukubeba, hatutembei na roho ya Injili ndani ya nafsi zetu, ndani ya utumishi wetu, na hii itatuletea matatizo. Na hivi parokiani haiwezi kuwa kuna maendeleo kama ninavyowaambia kwamba kanisa daima imekuwa ni kanisa ambalo linaonyesha mfano wa usafi, mfano wa nyumba zilizofanya marekebisho kila wakati, mfano wa mazingira mazuri, miti, maua yameoteshwa. Yaani utakuta kweli ukipita huko unafurahi tu, unapenda kubaki huko tu. Ukiingia kanisani tena, ukiingia kanisani mahali kama hapa, sasa nyinyi ni parokia ambayo tena ni namna hiyo hiyo, sijui na nini, mwaka nenda rudi, inakuwa hivyo hivyo tu. Basi baba paroko, ni lazima mmoja awe pia kwenye parokia kama hizi. Tunakushukuru yote unayofanya, lakini parokia yenu sijui ikoje, ni hivyo hivyo tu, mwaka nenda rudi. Unasema yetu mmezaa parokia nyingi sana, nyinyi ni mama, kwa hiyo tuwapongeze kama nyinyi ni mama, lakini basi mama ni wa hivyo hivyo tu. Jengo lake sio lazima liwe na urembo sana kama kule Sanya Juu, kama kule Hai. Basi lakini tuseme kwa ujumla kweli, ukiingia kwenye kanisa Katoliki katika hali ya kawaida, hii parokia yenu sio kosa lenu. Kwanza nawashukuru kwa sababu lazima makanisa ya namna hii yawepo duniani tu. Na washukuru kwa jinsi ambavyo bado mnaendelea kulitunza, pamoja na kwamba kwa muda mrefu parokia yenu imekuwa namna hii. Namshukuru baba paroko wenu sana kwamba amekaa hapa kwa muda mrefu na bado yupo. Sasa lakini katika hali ya kawaida, tembelea tu maparokia. Tembelea tu, nenda parokia kwa mfano ya Mashati, nenda parokia ya Mkuu, nenda parokia ya Kristo Mfalme, nenda parokia ya Kariwa, nenda Kilema Mama, nenda parokia ya Kibosho, nenda kwa kweli Manushi. Ukiona altareni ukiingia lazima ukute imepambwa tu. Kweli au uongo? Sasa hapa kwenu ina shida kwa sababu hapa upambe wapi? Lakini si kosa letu. Maparokia namna hii yako duniani. Maparokia namna hii yako duniani, na mtu asipokuwako na watu kama nyinyi, basi atageuka kuwa makao ya yule mwovu. Mimi nawashukuru sana kwa sababu hapa mmekamata bado. Nyinyi hapa mmekamata bado, ni ngome ya imani ya Kikatoliki iko hapa. Kwa hiyo nawashukuru sana. Sasa lakini turudi nyumbani, turudi kwenye roho ya mahubiri ya leo. Ni lazima tu tunapofanya tufanye, tujue tunapokuwa ni wahudumu wa parokia, yaani ni kamati tendaji, ni hospitali, ni sakristi, ni mazingira, ni usafi, ni kule kanisani. Kweli mnafanya hivyo kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Yesu, kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya mambo ya umilele. Ni lazima tumwangalie Yesu. Yesu anapomwaga nafsi yake, anapomimina nafsi yake namna hiyo, anakuwa ni mtumishi mdogo kabisa, mnyenyekevu, ili aweze kuleta ukombozi, aweze kuleta uokovu. Ni kwa ajili yake au ni kwa ajili ya watu? Ni kwa ajili ya watu, kwa ajili yetu. Na sisi utumishi wetu daima ni lazima uelekee watu kwa sifa na utukufu wa watu, watu wa Mungu, wale kwenye hali nzuri zaidi, kwa kadiri ya mwongozo, kwa kadiri ya mapenzi ya Baba. Si pia kwa kadiri ya mambo yetu, ni kwa kadiri ya mapenzi ya Baba. Watu wapate utumishi, watu wahudumiwe vizuri, watu wajisikie nyumbani, lakini kwa kadiri ya mpango mtakatifu wa Mungu, kwa kadiri ya mapenzi ya Mungu. Mnapofanya hivyo, mnakuwa ni viongozi wa maana sana, viongozi wa maana sana.
Wakubwa wa maana sana, kama mnataka kutumia hilo neno. Wengine wanasema mimi ni mkubwa. Askofu ndiye mkubwa wa jimbo hili. Mimi sio mkubwa wa jimbo hili. Ningekuwa mkubwa leo Jumapili ingekuwa tu nimelala mpaka saa 6 walao. Yaani alafu tena nijibu barua, alafu tena niende mezani ile vizuri, alafu tena nirudi, alafu tena niende kanisani siku yangu ya kuabudu Yesu wa Ekaristi. Yaani siku yote nzima mpaka kuanzia saa 10 asubuhi mpaka saa 6 usiku ni kutembea tu. Kila wakati. Kila wakati ukisema Jumapili, kesho tunaingia kwenye mazishi, Jumanne ni sinodi. Yaani ni hivyo tu, ni hivyo tu. Kama askofu angekuwa ni mkubwa, angekuwa anazunguka zunguka hivyo. Sasa na ni vizuri pia mtuone. Muone pia hata paroko wenu, paroko wenu anaongea sana, ana maneno mengi. Lakini labda ndio anamsaidia hapa, anaendelea kukaa hapa kwa kweli. Maana ukikaa parokia kama hii usipojituliza na Yesu na maneno mazuri mazuri unaweza kupata tamaa. Lakini hebu angalieni pia. Hebu angalieni pia. Hivi mnavyomuona anaonekana kijana mwenye nguvu tu, yuko vizuri. Yuko vizuri sana. Yuko vizuri. Unatembea vizuri tu kama mwanamume mzuri kabisa. Sasa mmeshamuona namna gani anajielekea yeye? Anajielekeaje namna hii? Anajielekea namna gani? Kila wakati ananieleza. Hata sasa hivi alikuwa ananieleza hapo sakristi, baba askofu, utakapomaliza misa ukaone kigango fulani hapo, sijui nani sijui. Yaani ndivyo tu, anakwenda huko anakuta kuna kigango linaitwa sijui, kuna kigango kimoja kilikuwa kinaitwa hasira au kilikuwa kinaitwa chafu. Kilikuwa kinaitwaje kile kigango? Zarau. Anakazana anasema hapana, kigango kweli ambacho watu wazuri namna hii, watoto wa Mungu waliobatizwa wakapokea Ekaristi na kipaimara, yani wako hapa ni wanawakilisha jumuiya ya Mungu inayosali. Hawezi kuitwa dharau. Ya maana kama unaita kile kigango dharau, mara moja anasali, Roho Mtakatifu anamwangaza. Kiitwe nani? Sifa. Unaona? Lakini ndio hivyo tu. Na kinapokuwa ni sifa, usifikiri neno tu. Kile kigango ukienda mimi nikipenda sana. Yaani uzuri wake na usafi wake umezidi parokia. Ndiyo, ni lazima wakati mwingine uteremke ili wengine wawe wazuri zaidi. Kile kigango ni kizuri. Sasa sijui kama kimerudi parokia nyingine au bado mnacho. Kimerudi parokia nyingine? Basi hapo mmepoteza, mmetoa kitu kizuri. Mmetoa kitu kizuri. Na hiyo, huo ndio Ukristo, ndio sadaka. Unatoa kitu kizuri kwa watu, sio kile kitu ambacho kina miguu, hakina mikono unamsukumia mtu mwingine. Hiyo ni mbaya. Sasa mimi naona kwa kweli ni vizuri muangalie pia. Nyinyi mapadi, nyinyi mnatusema sana mapadi kwamba, lakini angalieni pia kweli mapadi wengi utumishi wao ukoje? Yaani wakoje? Ni wakubwa au ni watumishi tu wa huko mtaani tu au huko vigangoni tu au huko kwenye familia tu? Yaani sijui wanalala saa ngapi, sijui kama huwa mnawaona. Lakini nyinyi kwa vile hamko sehemu ambayo parokia zimejipanga kama kule Rombo, kama kule Mvunjo, lakini angalieni paroko wenu. Hivi ni mara ngapi analala huko ndani? Ni mara ngapi mnakuja mnakuta anaangalia TV, yuko tu hapo mara ngapi? Siku nzima. Ni mara ngapi mnakuja mnakuta kwamba yuko ameenda kuogelea au anacheza mpira? Hayupo, yupo na watu huko huko mtaani. Sasa hii ni lazima muangalie. Kwa nini nyinyi mnaona ukubwa, waamini mna hayo mawazo, huo mwelekeo wa kuona utumishi kama ukubwa, utumishi wa kanisa, utumishi wa kiinjili kama ukubwa. Hii ni mbaya. Ni lazima kama mnawaza wa namna hiyo muondoe. Yaani utumishi wa aina yote, hata nyinyi vijana mnaocheza hapo kinanda, mnacheza ili Yesu asifiwe vizuri, yaani sauti ziende kwa Mungu, yaani zikiwa zimepambwa, zikiwa na harufu nzuri, zikiwa zimejaa uzito fulani. Kuna nyimbo zinazoimbwa, lakini tena muziki wa kinanda hapo hapo unasindikiza. Yaani mfanye hivyo si kwa ajili ya kupata chochote. Kama kikija sema kwa kweli si wanatarajia, lakini kwa vile umeleta basi weka mfukoni. Ni kweli, Maana kama unatarajia itakudhalilisha sana katika utumishi wako. Kama umekuja kuimba alafu baadaye mnagawiwa, mmekuja kuimba ni lazima kuweko na soda, mmekuja kuimba lazima kuweko na bia, sijui Kilimanjaro, sijui Tusker baridi, sijui nini. Siku hizi waimbaji wanakunywa sana vinywaji. Hongereni. Mimi ningesema kama ni mwimbaji, hata kama nikiimba mpaka saa 10 kwa vile ni kwa sifa na utukufu wa Mungu, nakunywa maji naenda nyumbani. Hongereni. Hongereni. Basi lakini inawezekana pia inawatuliza mweze kuimba vizuri zaidi kesho. Basi kama ndio hivyo sawa, lakini ni lazima tujimimine. Tujimimine. Tufanye tu kwa sifa na utukufu wa Mungu. Tufanye tu kwa ajili ya kusaidia watu waende mbinguni. Yaani utumishi wetu wote daima waangalie mbinguni, waangalie kwenye umilele, sio hapa. Na tukianza kuangalia hapa tunapoteza, viwango vinapotea. Viwango vya utumishi wa kanisa haviko katika dunia hii, viko katika Injili, viko katika kumwangalia Bwana Yesu, viko mbinguni. Hiyo ni vizuri. Na baba paroko, unapokaa na watoto wako uwasaidie sana. Kuna kuibiwa sana na ulimwengu wa sasa hivi. Yaani ukiangalia mfanano wa Yesu na mfanano wa Yesu aliye mtumishi na hawa sasa ambao ni watumishi wanamwiga, mapadri, watawa, waamini, hasa waamini walei, kuna kuibiwa kwa sababu kwa bahati mbaya sana au bahati mbaya sana nyinyi mko huku duniani zaidi. Ndio kweli. Sio kwa bahati mbaya, ndio sasa ndio kwenu. Nyinyi hamlali kanisani. Kwani nyinyi mnalala kwenye nyumba za mapadri? Nyinyi mko huko duniani, huko ambako kuna huo kila uchafu. Kuna yani huo uchafu unakuja kwa kasi kabisa. Mnauona mnapotembea, kuna mambo ya ajabu huko barabarani, mkiingia kwenye mtaa wako wa familia pia unaona mambo ya ajabu. Lakini kama Mkristo Mkatoliki lazima uendelee tu kuangalia kwamba wewe ni Mkristo na maisha yetu ina namna hii. Wakristo hatuangalii mambo ya namna hii. Maadili yetu sio ya namna hii. Na sisi viongozi ambao tuko ndani ya kanisa Katoliki katika ngazi yoyote, hata baba kama kiongozi wa familia, mama kama kiongozi wa familia, ni lazima daima ujione mdogo na unakuwa wewe ni mtumishi kabisa usiye na faida kwa ajili ya watoto wako. Hata wale ambao hawakutii, wenye maneno mabaya kabisa, ni wa kwako. Ni lazima uwatumikie tu, yaani kwa upendo kabisa, bila kutegemea chochote. Useme nimechoka, ananidharau. Tumikie. Mtumikie kama mtumishi ndogo. Kumbe ndugu zangu, ni waombe. Tuko kwenye ulimwengu ambao yani mfanano unataka kuwa ni ule wa ulimwengu. Unataka kuwa kwa bahati mbaya sana ni ule wa mitume. Yesu anapoongea juu ya jambo kubwa sana la ukombozi, la uokovu, la umilele, wao wako kwenye ulimwengu. Nani mkubwa zaidi kati yetu? Hebu tujiangalie. Kweli hapo wamepoteza, yani wamepoteza max kweli mitume. Lakini Yesu ni Yesu, bado amewasamehe, wameendelea kuwa ni wa kwake tu mpaka mwisho. Kweli wako duniani. Mfanano ni wa ulimwengu kabisa. Mfanano wa Yesu hakuna. Sasa jambo hilo ambalo tunaliona kwa mitume leo liko sana kwenye kanisa la sasa hivi. Waamini walio wakubwa katika kanisa wanaibiwa sana. Sana tu. Sana. Wanasema kanisa Katoliki lina fedha, tuingie huko tule hizo fedha. Unakula fedha za Mungu wewe. Unakula fedha za Mungu. Unakula fedha za Yesu wewe. Utakwisha. Unakula kitu cha Mungu. Huruhusiwi. Yaani ni kwa ajili ya Mungu. Fedha zipo kweli, lakini sio za kwetu. Wanachangia watu maskini kama hapa. Halafu wewe unakuja, wewe ni mtunza fedha, unaanza kukatakata hivi tu na unaanza kujenga nyumbani, unaanza kula kila siku, kila siku unakunywa unakula chicken, unakula kitimoto, siku nyingine mbuzi, unakula fedha za Mungu. Sitakumaliza. Kwa hiyo ni vizuri mjue hilo. Tujimimine kabisa katika utumishi. Tumuombe Bwana Yesu atusaidie, tumuombe Mama Bikira Maria, msaada wa daima, muombezi wa parokia yetu, atuombee. Mtakatifu Yosefu atuombee kweli tuweze kumwiga Yesu katika kuwa wakubwa. Yaani tunapochaguliwa kuwa kwenye nafasi za ukubwa, nafasi za kuhudumia wengine, tujue kwamba sisi ni watumishi, watumishi wadogo kabisa, watumishi wanyenyekevu kabisa, watumishi ambao hatutazamii chochote kutoka kwa wale wanaotuhudumia.
Wakikitoa basi kwa sababu amependa wenyewe, tusikatae kupokea, lakini hatupaswi kutegemea hilo. Tumuombe Bwana Yesu atusaidie. Sinodi Jimbo Katoliki Moshi,
Katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya.
Katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya. Sinodi